Lakini hadithi haishii hapo, maana wazawa, yani Wamisri ya kale wenyewe hawakujiita hivyo, bali walijiita jina tofauti kabisa na majina yaliyoelezwa hapo mwanzoni. Jina hilo walilojiita Wamisri, ambalo kwa muda mrefu limezua utata mkubwa sana kati ya wasomi kwenye jukwaa la usomi wa Misri ya kale, yani Egyptology. Jina hilo hilo ambalo limejitokeza sana kwenye maandishi ya Wamisri ya kale, yani hieroglyphic writings, ni Kemet, KMT au Kaumati. Ndilo lilikuwa jina ambalo wazawa walijiita na kuita nchi yao. Utata katika neno hilo umetokana na maana ya jina hilo, ambapo wasomi wengi wakisisitiza kuwa maana ya jina hilo ni ardhi nyeusi, yani the black land, wakiamini kuwa maana hiyo imetokana na rangi nyeusi ya udongo, yani deposits, udongo uliokuwa ukiletwa na mafuriko ya mto Nile na kufika nchini Misri. Dhana hii ya ardhi nyeusi ndiyo ambayo imetawala sana kwenye jukwaa la usomi wa Misri ya kale, lakini lipo kundi la wasomi wengine wanaokataa na kukinzana na kueleza kuwa maana ya jina KMT au Kemet si ardhi nyeusi bali ni umati au nchi ya watu weusi. Wasomi hao wakisisitiza kuwa maumbo au ishara zilizoandikwa kwenye maandishi hayo yanaonyesha watu na si eneo au ardhi, kwa maana Wamisri walitumia maumbo mengine kabisa katika kuashiria eneo au ardhi.